Sisi wenyewe wametufunga mara 6.5, tumetoka sare tunashangilia. Timu gani ambayo inaweza kumziba mdomo Yanga?
Hakuna.
Hebu nitajie timu yoyote ambayo inaweza kumfunga Yanga.
Inasemekana sasa hivi nyinyi mna kikosi bora sasa hivi.
Unajua hizi Hizi ni propaganda ambazo tunatengeneza.
Mkapata hadi suluhu.
Hawa kina Huruma huwa wanatubeba kwa aina moja nyingine. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hawa kina Huruma tusiwatetee. Hawa fai, hawa ndio wanaaminisha watu kwamba tuna timu bora. Mwisho wa siku tunakosa ubingwa, tunatafutana kabisa kabisa, kwa sababu unaposema Simba ni bora, hebu tuwe na statistic.
Au akina Huruma.
Kwenye msimu huu Simba imedrop. Simba ya Mutale na Uwe ilikuwa bora kuliko hii. Simba hiyo ilifunga magoli mengi. Unaweza kuona Simba ya Ateba na Simba ya Mukwala kwenye statistic ile ilifunga magoli mengi kuliko hii ya Mwalimu. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba warudi kwenye statistic. Japo Simba hii ina wachezaji bora kuliko ile. Unaweza kuona Aura huwezi kumfananisha na Mutale. Unaweza kuona Aura ni bora zaidi ya nani? Huwezi kumfananisha na nani? Na huyu Libasege bado Libasege ni mchezaji bora kuliko nani? Charles Ahoua. Lakini kwenye statistic Simba ile ilifunga magoli mengi.
Simba hii ni bora kuliko Simba ya dirisha dogo.
Of course Simba ile ilikuwa bora, na ndio maana mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, tunatamani tupate mafanikio, lakini sio kwa msimu huu. Kwa msimu huu bado wa wenzetu Yanga ni bora. Ili Simba awe bingwa, huyu Yanga fika siwepo. Huyu ndo kikwazo moja kwa moja, huyu ndo kizingiti kwetu. Na ndio maana naambia mashabiki wote wa Simba, hawa wachezaji tuwasajili wachezaji bora, hawa na hadhi ya nyota 5, tusiwaguse. Lakini shabiki wote ambaye anatarajia tutapata ubingwa kwa msimu huu, huyo shabiki tumpime afya ya akili.
Ni shabiki?
Shabiki anatarajia kwamba tutapata ubingwa kwa msimu huu, huyo tumpime afya ya akili kabisa.
Afya ya akili.
Ili Simba tuwe bingwa, maanake nini? Ili Yanga Afrika siwepo. Huyu ndo kipimo halisi, huyu ndo kipimo halisi cha sisi Simba. Na ndio maana mimi sioni aibu kusema hao wenzetu wanacheza vizuri.
Tuone aibu. Hivi unafikiri kwa unavyoiongelea Simba yako ni kwamba kwa sasa hivi hawezi kushindana na Yanga, tutegemee hata hiyo Mei 3 msishindane nayo?
Unajua unapozungumza ukweli siku zote, kwanza ukweli mchungu na ukweli unaumiza. Unaweza kuona mashabiki wengi wa Simba tuna hamu ya kumfunga Yanga, tuna hamu ya kuwa mabingwa. Hebu ambie mashabiki wote, itafika wakati tutamfunga tu huyo, lakini kwa kipindi hiki mimi kinachosikitika tayari siku zishaisha. Tarehe mwezi wa 5 tarehe 3 sio mbali, na ukiangalia wenzetu wanampiga mtu chuma nyingi. Unaweza kuona wamempiga mtu kama jana chuma ngapi? Wamecheza na Mwembe nani?
Mwembe makumi.
Mwembe Makumi wamempiga chuma 4. Lakini sasa ajabu, Yanga jana kashinda 4, inaonekana kama Yanga kacheza na timu dhaifu. Ama inaonekana kama Yanga jana imenunua kama anavyosema Huruma. Brother, hebu tuweni wa kweli. Yanga icheze na nani? Hebu nitajie timu moja kwenye NBC Premier League ama kwenye kombe la Mapinduzi ambayo itaweza kumziba mdomo Yanga. Ikiwa sisi tumemshindwa kumfunga, nani atakayemfunga?
Azam.
Azam bado hana ubora kwenye statistics. Hebu angalia Azam kafunga mara ngapi na Yanga. Wanasema kwamba Azam ni tawi la Yanga. Wanasema Singida ni tawi la Yanga. Lakini mimi niwaambie, hebu ongee vizuri. Wanastahili kusema Simba ndo tawi la Yanga. Of course namba inaongea.
Simba ndio tawi la Yanga.
Tumefunga mara ngapi? Brother, huu kweli ambao unatuumiza.
Kweli mchungu.
Lakini kwenye statistics inaongea hivyo. Wametufunga mara ngapi? Mara 6.5. Na ndio maana naambia mashabiki wote wa Simba. Simba ili amfunge Yanga kwa kipindi hiki sasa ana ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Hiyo ni ngumu kumeza.
Kabisa. Kabisa. Mashabiki wenzangu wote wa Simba tunatamani tumpasue huyu. Lakini matamanio na uhalisia vitu viwili tofauti. Itafika wakati tutamfunga. Lakini sio kwa kipindi hiki. Hawa wenzetu tukubali bora. Kwa msimu huu tutadanganyana.
Tukimwangalia Prince Mpumelelo Dube kutoka kwa Majeraha, yeye kila siku anacheka na nyavu. Jana magoli kashinda mengine tena mawili.
Anachokifanya Dube ni mwendelezo. Lazima tukubali kwamba huyu ni mchezaji bora, huyu ni forward bora. Na kwa sasa hivi hakuna forward yoyote unaweza kumlinganisha na huyu mwamba. Na ndio maana mimi nilifurahi, nilifarijika kutoka moyoni. Nilimuona Suleiman Mwalimu ameenda kujifunza ujuzi kwa Dube. Japo kuna mashabiki wenzangu wa Simba wengi walimlalamikia huyu mwalimu. Kwa nini alienda kufanyaje kwenye mechi ya Yanga?
Huyu alienda kuchukua ujuzi namna gani ya kufunga ili akija kwetu awe bora. Na ndio maana nasema huyu Dube ni mchezaji bora, na mimi safari hii asipochukua mfungaji bora huyu, of course atachukua. Unaweza kuona kwamba kwenye ufungaji wa magoli na imani huyu ndo anaongoza eh? Au yeye Depu ana Dube anaongoza, of course atachukua. Na ndio maana nasema hebu ambie mashabiki wote wa Simba, si vibaya huyu mwalimu kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa.
Wajifunze.
Of course.
Vipi Allan Okello?
Au unapomzungumzia Allan Okello Star Boy, huyu ni magician kabisa. Huyu bwana anatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Ndio maana naambia mashabiki wenzangu tulimbeza huyu, lakini sasa anafanya kwa vitendo.
Anaitwa Mabalishe.
Allan Okello ni mchezaji ambaye na imani yeye na Faisal anaongoza kwenye nini? Kwenye assist. Ni mchezaji bora. Na ndio maana naambia mashabiki wenzangu wa Simba tusimbeze huyu mwamba. Huyu ametuziba midomo. Hakuna mchezaji yote ambaye Engineer Hersi akaenda kumsajili akawa mbovu. Unaweza kuona kwenye Aziz Ki, huyu Pacome Zouzoua, mpaka huyu sasa hivi nani? Allan Okello Star Boy. Huyu ni mchezaji ambaye anaonyesha kwa vitendo. Kuna propaganda imetengenezwa Allan Okello wanamfananisha na Libase Je. Mimi hebu ambie mashabiki wote wa Simba tuache ya mambo. Statistic namba inaongea. Bado huyu ni mchezaji bora, anaonyesha kwa vitendo, kwa namba, kwa statistic. Bado huyu nani? Anakuwa bora.
Sasa la mwisho la
Mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, tunatamani tumfunge Yanga. Ndo matamanio yetu. Tunatamani safari tuwe mabingwa, lakini muda utafika. Lakini kwa kipindi hiki tukubali hao wenzetu bora. Jana tungeshinda sisi ya magoli 4. Na imani leo hii hawa wachambuzi wote wakina Huruma wangekwambia, wangemwimba nani? Wangemwimba Rushine De Reuck, wangemwimba Chama, wangemwimba nani? Wangemwimba nani? Oura. Lakini kwa kuwa ameshinda Yanga Afrika, inaonekana kwamba Yanga Afrika imecheza na timu dhaifu.
Inaona wachambuzi wengi wamebase kwa Simba.
Unajua kuna asilimia nyingi kwenye upande wa wachambuzi, kuna wachambuzi bora, kuna wachambuzi wengine ni wachumia tumbo. Na ndio maana ukiuliza mimi kwenye upande wa wachambuzi nitakutajia kuna wachambuzi bora kabisa. Mchambuzi mimi namba 1, mimi, ikiwa sisi wenyewe wametufunga mara 6.5, tumetoka sare tunashangilia. Timu gani ambayo inaweza kumziba mdomo Yanga?
Hakuna.
Hebu nitajie timu yoyote ambayo inaweza kumfunga Yanga.
Inasemekana sasa hivi nyinyi mna kikosi bora sasa hivi.
Unajua hizi ni propaganda ambazo tunatengeneza.
Kapata hadi Suluhu.
Hawa kina Huruma huwa wanatubeba kwa aina moja nyingine. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hawa kina Huruma tusiwatetee. Hawa fai, hawa ndio wanaaminisha watu kwamba tuna timu bora. Mwisho wa siku tunakosa ubingwa, tunatafutana.
Au akina Huruma.